Chama amerudisha nini Msimbazi? Ni kweli wanasimba kile wanachokitarajia kutoka kwa Chama wanaenda kukipata baada ya urejeo wake nyumbani?
Mtu kama Chama kwa ni mchezaji mkubwa Tanzania. Unapozungumzia wachezaji ambao ni icon kwenye soka letu katika miaka ya karibuni hii 10 iliyopita, huwezi kuacha kumzungumzia Clatous Chota Chama. Mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa, amefanya mengi kwenye klabu ya Simba, mengi, wote ni mashahidi, kuanzia kwenye michuano ya kimataifa, klabu bingwa ambayo amefanya kwenye ligi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ana msaada mkubwa kwenye timu, na wakati mwingine msaada si tu uweze kuona pengine kwenye field, kwenye kiwanja. Ujio wa mtu kama Chama kwa experience yake na exposure yake aliyokuwa nayo, maana yake inaweza kwenda kuinua hari hata kwenye bench la kubadilishia nguo kule ndani, hata kwenye uwanja wa mazoezi. Kuna vitu ambavyo anaweza kwenda kuongeza kwa wachezaji wenzake, akaenda kuamsha ari ya kuweza kujituma, akaenda kuongeza ari ya kwenda kucompete kwenye kugombania namba. Lakini pia ana experience kwenye soka letu, amecheza muda mrefu, amepata matokeo, amepata mafanikio mazuri, akishirikiana na wenzake kama kina Kapombe, kina Nyoni. Kwa hiyo uwepo wake unakwenda kuongeza teamwork, unakwenda kuongeza team spirit na kuenda kutoa hamasa kwa timu. Lakini tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao ana akili nyingi kwenye maamuzi, kwenye mazingira ambayo huwezi kufikiria atafanya jambo mtu mwingine wa kawaida, yeye anaweza kufanya, anaweza kutoa majibu ambayo katika mazingira ambayo alikuwa hawezi kupatikana. Kwa hiyo nafikiri ujio wake amekuja, mimi natazamia kwenda kuona akienda kuongeza chachu sio tu kwenye sehemu ya field, lakini pia hata kwenye kubadilisha nguo kwa wenzake, kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana na kuongeza hali ya ushindani ili pengine mwisho wa msimu waende kupambania ubingwa.
Hakika Young Africans inafanya makubwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Pengine Yanga hii tunayoiona hivi sasa, tofauti na ubora ambao unapatikana kwa kocha kwenda kwa kikosi chake, Yanga kwenye dakika 90 inabebwa na safu ipi haswa? Ulinzi, kiungo ama ushambuliaji?
Mimi nikiwaangalia kwa upande wa Yanga naona sehemu ambayo imekuwa ikiwapa nguvu sana ni kwenye sehemu ya kiungo, ndio imekuwa ni mzizi mkubwa sana, kwa sababu kiungo ndio ambacho kinatengeneza connection kati ya sehemu ya ulinzi na sehemu ya ushambuliaji. Kama utakuwa na safu ya kiungo ambayo haiko, yani ni weak, ni rahisi kuweza concede magoli, lakini pia ni ngumu kuweza kufunga kwa sababu wao ndio wana link. Kuna wakati wao ndio kazi yao ni kuweza kuregulate, kuweza kupoza mashambulizi, kuweza kunyang'anya mipira, kuweza kutafuta option ambazo zitakuwa ni rahisi kwa timu yao kuweza kushambulia, kuweza kuangalia magepu yapi ambayo hapo tuweze kushambulia, tupitie huko huko. Kwa hiyo safu ya kiungo ina watu ambao mimi nasema wanatumia ile commanding language, watu ambao wana command Yanga ifanye nini. Unapomzungumzia mtu kama Bangala, amekuwa kwenye kiwango bora, amekuwa ndio akiamrisha timu iende kwa rhythm gani, kama timu ikimbie, kama timu iweze kupata tempa, kama safu ya ulinzi iweze kurelax. Amekuwa akisaidia walinzi wawili, leo namzungumzia mtu kama Jobu pamoja na Mwamnyeto, wamekuwa ni bora siku za karibuni, lakini ubora wao pia unakwenda kuongezewa nguvu na Bangala ambao anakaa katikati yao. Kabla hujamfikia Mwamnyeto, kabla hujamfikia Jobu, lazima kwanza umezane na Bangala. Lakini pia Aucho amekuwa akipoza tempa kwa sehemu katikati na akitoa option nyingi za kuweza kupasa mipira na kufanya watu kama kina Faisal waweze kuwa mobile, waweze kucheza. Mtu kama Saido amekuwa na uwezo mzuri pia. Mtu kama Faisal Salum tunafahamu amekuwa akiunganisha timu, amekuwa akilainisha timu, lakini pia amekuwa akifunga. Kwa hiyo ukiangalia safu ya kiungo, kwa maana ninamzungumzia Bangala na Aucho, lakini pia ukimwangalia Mwamnyeto pamoja na Jobu, kuna wakati wanakuwa wanasogea juu kwenda kuongeza idadi ya viungo. Kwa hiyo safu ya kiungo na ulinzi ndio imekuwa ni chachu ya matokeo, ndio maana unakuwa unapata ushindi, kwa sababu ushindi maana yake ni kuwa goli moja mbele ya mpinzani wako. Kwa hiyo kama unashinda goli 1-0, maana yake defense imefanya kazi nzuri kuweza kumaintain ile moja, lakini unaweza ukafunga goli moja alafu kwa umeconcede goli 5 ikawa haina mantiki. Kwa hiyo binafsi yangu safu ya ulinzi na kiungo ndio imekuwa chachu, ingawaje hautaacha kuzungumzia ubora wa mtu kama Mayele, ingawaje unaweza kuona kwamba hajafunga magoli mengi sana tofauti na watu wengine, lakini kile ambacho anakifanya ni kitu kikubwa sana. Wakati mwingi amekuwa akiamua mechi ambazo zinakuwa ni ngumu, zinakosa option. Kwa mfano ukiangalia kwenye mechi ya Polisi, yeye ndiye alikwenda kuinitiate, maana bila juhudi yake ile pengine ile mechi ilikuwa inakwenda kuwa sare, kwa sababu Yanga hakupata nafasi nyingi za wazi, akaweza kwenda kuamua mechi na kupata matokeo. Lakini pia amekuwa akitoa option, ni mtu ambaye amekuwa ni msumbufu. Kuna wakati anakuwa ni kama playmaker, anarudi chini, anachukua mipira, anatoa pembeni, kuna wakati anaenda pembeni, amekuwa akisaidia kutengeneza magepu kwa wengine kama kina Saido, kina Faisal kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa watu ambao akiendelea kuwa bora atakwenda kuwasaidia Yanga, kwa sababu amekuwa na vitu vingi ambavyo wengi wamekuwa hawana.